Hali gani mtazamaji wa NYTV popote ambapo unatufuatilia ndani ya nchi yetu ya Tanzania na nje ya nchi yetu ya Tanzania. Karibu sana katika chaneli yako pendwa ya NYTV. Tunakuletea habari na matukio mbalimbali kupitia chaneli yako pendwa. Mimi ni Messi Mali mtazamaji, ninaripoti kutoka Kinyerezi na tunakuletea mkutano mkubwa wa Injili, mkutano huu ambao umeandaliwa na CSE, idara ya CSE katika section ya Bonyokwa, na hapa niko na mkurugenzi. Lakini pia mkutano huu unafanyika katika kanisa la TAG Rejoice Center. Hatutapata nafasi pia kuzungumza na mchungaji kiongozi wa kanisa hili, na hapa tutazungumza na mkurugenzi wa idara ya CSE ambao ndio waandaaji wa mkutano huu. Atatueleza kuhusiana na mkutano huu na mengine ambayo tutasikia kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe.
Hongereni na mkutano.
Tunamshukuru Mungu. Mungu ni mwema. Karibu sana.
Kwa kwanza kabisa tunaomba tufahamu majina yako kwa ambaye anakufuatilia sasa hivi apate kufahamu, alafu utatuambia kuhusiana na mkutano huu, maandalizi yalikuwaje na mengine.
Kwa majina yangu naitwa Jackson Kaminyoge, ni mkurugenzi wa idara ya CSE hapa Bonyokwa. Tunamshukuru Mungu, tunaendelea kumtumikia Bwana hapa. Amen.
Tuambie kuhusiana na hiki ambacho kinafanyika hapa. Pengine mkutano umeuanza, unaanza lini na utaishia lini kwa ambaye anakutazama?
Amen. Mkutano wetu unaanza leo tarehe 28 mwezi huu wa 7, tunamaliza tarehe 4 mwezi wa 8. Na lengo la mkutano ni watu waokolewe, wamrudie Kristo. Kwa hiyo tupo kwenye huo mpango wa kumletea Bwana mavuno.
Maandalizi yalikuwaje? Naamini napoandaa kitu huwa kinakuwaga na changamoto. Pengine tuambie maandalizi yalikuwaje na nini?
Maandalizi, tunamshukuru Mungu, ya changamoto zilikuwepo katika hayo maandalizi, lakini vijana wa Bonyokwa, viongozi wa matawi ni washukuru, lakini pamoja na baba yetu mwangalizi ametubeba kwa maombi, kutushauri na hata kufikia siku ya leo. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana kwa sababu Bwana alikuwa pamoja na sisi kwa ajili ya hilo jambo, na nimeona umoja wa washirika wote wa Bonyokwa, haswa idara ya CS. Mungu awabariki kwa kweli, wamejitoa, tumepata fedha zao, lakini pia wamekuwa wakiliombea hili jambo na Mungu amelibariki. Siku ya leo tunaanza. Amen.
Amen. Nikushukuru. Pengine ni nini wito wako kwa wale wanaotazama kwa idara ya CS pia?
Amen. Kwanza wito wangu ni wakaribishe mtu yoyote anayeweza kufika kwenye huu mkutano, kwa sababu leo ni siku ya kwanza, lakini tuna siku kama 8 hapo katikati, na tunaamini Mungu ataokoa watu wengi. Kwa hiyo yoyote ananisikia ambaye anatamani kumuona Mungu uso kwa uso, anaweza kufika kwenye hivi viwanja vya mkutano. Mtu yoyote ambaye yupo karibu na eneo hili la Bonyokwa anaweza kufika kwa urahisi, hajachelewa. Hizo siku ambazo zimesalia anaweza kuja na atamuona Mungu akihubiriwa na Yesu Kristo akitenda miujiza katika mkutano huu.
Kushukuru sana, ubarikiwe pia.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naomba tukufahamu kwanza, ukitazama pale tuambie majina yako, unaitwa nani?
Naitwa Juliana Maskat, natokea hapa katika section nzuri ya Bonyokwa.
Tuambie nafasi yako ni nani kwenye CS.
Asante. Mimi nafasi yangu katika CS ni katibu. Na Mungu amenibariki na kunipa neema kuwa katibu wa section hii kwa muda huu hapa Bonyokwa. Ndio.
Kama katibu, ninajua wewe ndo mratibu wa mambo mengi na yote kuhusiana na mkutano. Kwa nini mlipanga hasa kuja kufanya mkutano Bonyokwa? Lengo hasa lilikuwa nini?
Kwanza tunaambiwa tunatakiwa kuvuna watu. Shambani mwa Bwana yako mavuno tayari. Kwa hiyo ni sisi tu kufanya kazi kama vijana kuwaleta watu kwa Yesu. Kwa hiyo na tumeona na eneo hili ni kama la umisheni, kwa hiyo tunatakiwa kufanya kazi kubwa sana na kuvuna watu ili waweze kuja kwa Yesu. Na lengo letu sisi ni kuleta watu kwa Yesu. Kwa hiyo tutakwenda sehemu yoyote, iwe Bondeni, iwe milimani, sehemu yoyote, lazima tumletee Bwana mavuno shambani mwake. Ndio.
Kama wanasiezi na viongozi, ni nini maono yenu haswa?
Sisi maono yetu ni makubwa sana. Kwanza maono yetu makubwa ni kama tulivyoambiwa, tulivyotumwa twende kwa ajili ya kuleta watu kwa Yesu. Kwa hiyo na maono yetu tunaona tutakuwa na jeshi kubwa sana la vijana, kwa sababu tumeweka mikakati mbalimbali ikiwemo kama hii ya kutangaza Injili kwa kuleta watu kwa Yesu kwa njia ya uinjilishaji, lakini pia tunafanya ushuhudiaji wa nyumba kwa nyumba. Kwa hiyo tunaamini na kwa neema ya Mungu tutakuwa na jeshi kubwa sana likimtumikia Mungu, haswa vijana wenye nguvu kutokea huku Bonyokwa. Amen.
Pengine labda swali la mwisho hapa, mtavuna watu ambao pengine mmelenga kwamba wataokoka, mmejipangaje kuhakikisha mnafuatilia hawa? Kwa sababu watu wengi wanaokoka lakini wanaachwa hawafuatiliwi.
Kwanza sisi pia tuna wale viongozi wa matawi wa mahali hapa, na lakini pia tunaye mchungaji mzuri wa eneo hili, lakini na pia mimi kama katibu nitakuwa nafanya ufuatiliaji, hata kuwa pia tunawatembelea ili kuweza kujua wanaendeleaje, kwa sababu hao ambao tutawavuna hapa sio tu wa mchungaji wa mahali hapa, lakini ni wa kwetu sisi kama CS. Kwa hiyo wenye jukumu la kuwatunza, kuwalinda, kuwalea mpaka watakapofikia ukomavu ni sisi wana CS. Kwa hiyo nitajitahidi kwa neema ya Mungu kuhakikisha hawa watu ambao tutawavuna ndani ya siku hizi 8 za moto, na tunajua Bwana atashuka sana na atavuna watu wengi. Nitawafuatilia mpaka wapate ukomavu wa kumjua Mungu.
Amina, ubarikiwe sana.
Amina, asante. Ubarikiwe nawe ndugu mtangazaji.
Majina yangu naitwa Thomas Maro, ni makamu mkurugenzi wa idara ya CS section ya Bonyokwa.
Hongereni kwa maandalizi ya mkutano.
Asante sana, tunamshukuru Mungu kwa kweli.
Maandalizi yalikuwaje?
Tunamshukuru Mungu, maandalizi yamekuwa ni mengi kama tunavyojua mchakato wa mkutano na maandalizi mengi, lakini tunamshukuru Mungu hapa tumefikia, tunamsema Mungu, tunamshukuru Mungu kwa kweli kwa hatua zote ambazo ametufanikisha mpaka sasa.
Kama section ya Bonyokwa, section huwa ya kwenu inahusisha makanisa mangapi?
Section ya Bonyokwa ina makanisa 14. Ndio.
Na kwenye mkutano labda mmelenga waimbaji, ni kutakuwa na kwaya, pengine waimbaji wa binafsi kama utatamani kuwataja, pengine ambaye anakufuatilia akatamani kujua.
Ndio, kwa mkutano wetu tumealika waimbaji binafsi kama Jennifer Mgendi ameshasema atakuwepo, lakini pia Christopher Mwahangila atakuwepo, Neema Jekonia atakuwepo na waimbaji wengine wengi ambao tunategemea watakuwepo, lakini pia kwaya mbalimbali tunategemea zitakuwepo kwenye mkutano huu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana watu waweze kufika kwenye mkutano huu. Amen.
Barikiwe makamu.
Amen. Asante sana, kazi yenu nzuri. Amen, amen.
Yes, mtazamaji, tuko Kinyerezi Bonyokwa, mahali ambapo unafanyika mkutano mkubwa wa Injili. Mkutano huu ambao umeandaliwa na idara ya CS section ya Bonyokwa na unafanyika katika kanisa la TAG Rejoice Miracle Center, na hapa niko na mchungaji kiongozi wa kanisa hili. Tutakwenda kuzungumza naye atuambie kidogo kuhusiana na historia ya kazi ya Mungu ambayo anaifanya. Kama ambavyo naona hapa pia wako kwenye ujenzi. Tutasikia mengi kutoka kwake, atuambie kuhusiana na safari yake ya huduma kule Mungu aliko mtoa mpaka hapa alipofikia. Mchungaji, Bwana asifiwe.
Amina.
Hongereni na mkutano.
Tunashukuru sana kwa baraka hii kubwa ya kuwa na mkutano huu mzuri.
Umejisikiaje mkutano umefanyika kanisani kwako?
Mimi kwa kweli namrudishia Mungu utukufu, ndugu mtangazaji. Ni jambo ambalo sikulitegemea na uona kama muujiza. Na kama kanisa la Rejoice Miracle Center tumejisikia baraka sana tulipopata habari ya kufanyika kwa mkutano wa injili mkubwa kama huu hapa. Tunampa Mungu utukufu kupitia idara ya section ya CS pamoja na section yetu nzuri ya Bonyokwa chini ya mwangalizi wangu mzuri Nico Emmanuel Kwasi pamoja na uongozi wake. Kwa kweli tunajisikia baraka sana kwa mkutano huu.
Amen. Kwanza kabla ya yote tunaomba tukufahamu, sikukutambulisha jina lako, naomba anayekutazama akufahamu unaitwa mchungaji nani, alafu tuendelee.
Mimi kwa majina yangu naitwa Mchungaji Steven Tito Sembizi wa kanisa la Rejoice Miracle Center Kilimahewa.
Tunatamani kufahamu historia kidogo baba ya kazi yako ya huduma kule Mungu alikokutoa, na pengine utatuambia hapa ndipo ulipoanzia huduma haswa ya kichungaji au kuna mahali pengine ulianzia.
Ndugu mtangazaji, nashukuru sana kwa jambo hili ambalo pia unalisema la kuanza kwa huduma. Huduma hii haikuanzia hapa. Huduma hii nilianzia kwenye nyumba moja mwaka 2017 tarehe 19 mwezi wa 11, nyumbani kwa mama mmoja anaitwa Rose Keto. Na hapo nilidumu kwa miezi 4 tu. Na baada ya hiyo miezi 4 mwaka 2018 tarehe 29 ndio nikaanza rasmi mwezi wa 4 kupata eneo la kumwabudu Mungu la uwanja wa kanisa mahali hapa.
Okay, hongera sana.
Asante sana.
Hapa umeshafanya mikutano mingapi pengine, au ni huu ndo wa kwanza umefanya toka umeanza hapa?
Toka meanza huduma hapa imekuwepo mikutano midogo midogo, lakini haijawahi kutokea kuwa na mkutano mkubwa wa kihistoria kama huu. Huu ni mkutano ambao umeweka historia ndani ya kanisa hili la Rejoice, lakini pia kwa eneo hili toka tumeanza huduma najisikia baraka sana kwa kupata mkutano mkubwa namna hii.
Na toka umeanza hapa ninajua hakuna kazi ambayo ina changamoto. Pengine toka umeanza hapa kuna changamoto gani ambazo umeona umekizipitia za huduma, za ujenzi? Naona unaendelea na ujenzi hapa.
Ndugu mtangazaji, kwa kweli huduma sio kazi rahisi. Changamoto ni nyingi sana, na moja ambayo kwa kweli tumeyapitia, tuliwahi kufika mahali pa kubomolewa choo. Tulibomolewa choo na mwenye uwanja kwa sababu ya kutokukizi hapa hapa kilibomolewa, na baada ya kubomolewa hicho choo kesi ilienda paka serikali za mtaa, na kwa kweli ni mazingira yalikuwa magumu sana, na wakati mwingine nimewahi hata kuwekewa paka sumu ili niuawe kwa ajili ya huduma hii, lakini namtukuza sana Bwana. Na mwisho wa changamoto ambayo ilifika mahali pia nilipelekwa baraza la kata kwa ajili ya eneo hili, lakini namshukuru Mungu, pamoja kwamba watu walinishauri uza uwanja wa kanisa, lakini mimi nilisema yuko Mungu, uwanja haukuuzika na tulimalizana. Na mpaka ninavyoongea na wewe uwanja huu tumemaliza deni na mwenye aliyekuwa anatutaka tumlipe.
Wale waliokuwa wanakuletea fitina ni waliokuuzia au ni watu wa nje?
Kimsingi ni aliyetuuzia akiungana na baadhi ya watu walioharibika moyo wa nje. Wao ndio walitengeneza hayo mazingira kuhakikisha kwamba kanisa hapa halipo. Lakini kwa neema ya Bwana kanisa lipo na linaendelea. Namshukuru sana Mungu.
Hongera sana mtumishi.
Asante sana.
Pengine ulivyoanza hapa ulianza na washirika wangapi na mpaka kufikia sasa hivi una jumla ya washirika wangapi?
Kiukweli kwa mwaka ule 2018 nilikuwa na washirika 8 tu. Lakini mpaka ninavyoongea hapa tuna washirika 100 wako hapa.
Hongera sana.
Asante sana.
Ni mkutano ndio umesema ni mikutano midogo midogo tu au unatumia njia gani kuweza kupata washirika mpaka wamefika 100?
Asante sana ndugu mtangazaji. Njia ambayo mara nyingi tumekuwa tukiitumia, moja ni hii ya mikutano ya kwenda mtaa kwa mtaa, lakini pia tumekuwa tukijitoa kwa namna ya kuwafikia watu, kwa namna ya kuwapata kwa njia ya kuonyesha upendo, kwa kama majirani wazuri kabla ya kupeleka Injili. Lakini pia tumekuwa na njia ya ushuhudiaji wa mara kwa mara. Kwa hii imeleta baraka sana kuwaona watu Bwana na waleta kwenye kanisa hili kwa ajili ya kumwabudu Mungu na kuokoka. Asante sana.
Nini maono yako? Pengine naona pia una ujenzi, na utuambie labda ni nani anawasupport kwenye hii kazi ya huduma ya ujenzi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Huduma hii mfadhili wetu ni Bwana, ni Mungu pekee. Na maono ya kanisa hili ni kubwa sana. Kwanza tunataka kuwa na jengo kubwa sana ambalo litakizi ya kuingia watu wapatao 10,000. Ndio maono ya kanisa hili. Na namna ambavyo tunaendelea kupata neema hii ni namna ya kushirikisha watu mbalimbali.
Wenye mapenzi mazuri na kanisa kwa njia ya namna ya kushiriki baraka kwa kuchangia michango yao, kwa sadaka zao, ndizo ambazo zinatupa neema ya kufanya kanisa lifike hapa kwa njia hii. Na bado tuna ujenzi kama unavyoona, tunaendelea kujenga hili jengo ambao unaliona ni la mabati, lakini kuna msingi tayari ushaanzwa. Tunaendelea kulijenga na tunamtamani Mungu aendelee, na hata wanaotusikia sasa wanaweza kushiriki baraka kwa sadaka zao kulijenga kanisa.
Pengine unafikiri huu mkutano unaofanyika hapa utaleta matokeo gani kwenye kanisa lako? Pengine
Matokeo ni makubwa, ndugu mtangazaji. Kwanza, Yesu anainuliwa, lakini la pili, yanavuna kutimiza agizo la Yesu, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili. Kwa kupitia mkutano huu kanisa linapata faida ya watu kuokoka, lakini pia kutambua kwamba kanisa hili lina mapenzi ya kutangaza habari njema kama ambavyo kanisa letu la TAG lilivyo na mpango mkakati wa miaka 13 ya moto wa uamsho. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu.
mmejipangaje kuhakikisha mnalea washirika mtakao wapata waongofu wapya? Kwa sababu mara nyingi waongofu wanapatikana lakini hawapati mtu wa kuwalea, kwa hiyo wanapotea.
Asante sana. Njia ambayo tutakayotumia ni njia ambayo kama tulivyokuwa tukifanya awali, namna kwanza mkutano unavyoendelea, tutakuwa tukiendelea wale wote wanaookoka kujua mahali wanapokaa, lakini pia kuchukua namba zao, lakini pia kwa sababu tayari tumeshajipanga kama timu kuhakikisha kwamba kila mshirika mguu kwa mguu mpaka nyumbani tupajue anapoishi, na baada ya hapo ni kufuatilia ili watu hao waje kanisani.
Kupitia chaneli yetu ya NYTV watu wanatufuatilia, watatamani pengine kufahamu ramani ya kufika hapa, lakini pia utatutajia na namba zako za simu.
Asante. Kuweka ramani ya hapa. Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwa ramani ya hapa kufika, kwa wale wanaotokea Mbezi wanapanda magari ya kufika Kinyerezi. Wakifika Kinyerezi stendi, hata wakimuuliza dereva bodaboda mahali ambapo kanisa la TAG Kilimahewa, wenyewe wamezoea kanisa la mabati, moja kwa moja watafika hapa Kilimahewa. Na wale wanaotokea Mbagala, Gongo la Mboto kupitia NYTV wanaponitazama, wao wanapotoka watakuja mpaka Kinyerezi Segerea, na wakifika pale kuna mabasi anakuja Kinyerezi mwisho stendi. Hapo watauliza pia madereva bodaboda kanisa la TAG Rejoice Miracle Center lilipo Kilimahewa, moja kwa moja kanisa la mabati wataletwa hapa. Kwa kufika hapa ni njia rahisi sana. Namba zangu za simu, namba ya Tigo ni 0713 770 999. Namba yangu ya Tigo ni 0713 770 999. Na namba ya Airtel ni 0783 997705. Wanapopiga namba hizo kwa maelezo na kwa mawasiliano ni rahisi kwa kama yule mtu ambaye amepotea kumpa maelekezo zaidi. Asante sana ndugu mtangazaji.
Na mtazamaji, huyo ni mchungaji kiongozi ambaye mkutano unafanyika kanisani kwake mahali hapa Kinyerezi mwisho, kama ambavyo ametoa direction hapa ni Kilimahewa panaitwa. Mkutano huu umeandaliwa na idara ya CS katika section ya Bonyokwa. Kama ambavyo mtazamaji umeona wapo katika ujenzi. Wewe ambao utatamani kutoa sadaka yako kwa ajili ya kazi ya Mungu, ametoa namba zake za simu, na Mungu wa mbinguni atakubariki sana kwa hilo ambalo utalifanya kwa ajili ya kazi ya Bwana. Sisi NYTV Tukukumbushe kufuatilia mkutano huu ambao utaanza leo. Ni siku 8 za mkutano huu mpaka siku ya Jumapili, na mkutano huu utakujia mubashara popote ambapo unatufuatilia kupitia chaneli yako ya NYTV.